Ndoto mbaya. Naongea habari ya madhabahu. Yaani wewe tayari uko na maono ya biashara, lakini pesa capital huwezi pata. Altars. Usipodili nayo utakuwa unafanya zero. Anaenda kuanza biashara, asipodili na madhabahu kwanza, anafanya kazi ya bure. Niruhusu kesho niendelee hapo, lakini nataka nikupatie habari ya mtu mmoja kwenye Biblia. Huyu mzee jina lake anaitwa Tera. Tera alikuwa na madhabahu mazito sana. Mzee Tera ndiye alikuwa baba yake na Abrahamu. Na hiyo maana tukisoma Mwanzo 12 mstari wa 10. Mwanzo 12 mstari wa 10 utaona pale. Kwanza mstari wa mlango wa 12 mstari wa kwanza, Mungu aliongea na Abrahamu akamwambia, toka, nitakubariki, maana hapo huwezi kaa nikakubariki, lazima nikutoe hapo. Lakini tusome pale Mwanzo 12:10 usikie. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi ile. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama, najua kuwa u mwanamke mzuri wa uso. Basi itakuwa Misri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Wanatengeneza deal. Ikawa Abrahamu alipofika Misri, wa Misri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao akamwona naye wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao. Akadanganya, akauza mwanamke, akasema this is my sister. Akamuuza. Madhabahu ya kwao yalikuwa yamemsukumia roho ya uongo. Akajua hii ni kitu tu tunaongea saa hii na imeisha, ni mimi na wewe tunajua hii story, tumemalizana leo. Na Abrahamu alipewa vitu vingi sana, vingi sana alipewa. Maandiko anasema naye wakamtendea Abrahamu mema kwa ajili yake, na alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia. Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abrahamu. Alipewa vitu vingi vingi sana. Kuna vitu mzazi wako alifanya ili ya kwamba atajirike, lakini vitakula hiyo familia na vinaikula mpaka papatikane mtu mmoja atajua hiyo aliweka na madhabahu. Abrahamu akadanganya, akapewa vitu vingi sana, lakini ile kitu, ile njaa ilijirudia tena. Ile njaa ikajirudia wakati wa Isaka. Mwanzo 26 tukisoma Mwanzo 26:1, sikiza vile inasema. Mwanzo 26 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Abrahamu. Kitu kilichofanyika kwa wazazi wako kinaweza kikafanyika kwako, na kwako kinaweza kikafanyika na nguvu zaidi. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Alitaka kushuka naye kurenda huko, alitaka kupitia njia ya baba yake. Verse number 3. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitafanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Mimi nakuombea ombi moja, usipitie njia mama yako alipitia. Ungekuwa na akili njema ungesema amen. Nimesema tena, nakuombea uliye hapa, usipitie barabara mama yako alipitia. Usipitie barabara baba yako alipitia. Usipitie barabara ya yule wa jina wako ulioitwa jina lake. Hiyo barabara alipitia, usipitie katika jina la Yesu. Maandiko anasema verse 4, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, Nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote wa dunia watajibarikia. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Verse 7 ni muhimu sana. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu. Maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Hii familia ilikuwa inazaa wanawake warembo, beautiful. Maandiko ikisema beautiful inamaanisha beautiful. So ni familia ilikuwa inazaa wanawake, inaoa wanawake warembo. Lakini kifuatilia walikuwa wanachelewa kuoa. Madhabahu huwa zinaweza sababisha this family inaoa wanawake weupe peke yake. Kuleta mweusi anafukuzwa. Apatani na mama mkwe. Damu ya mama anasema mimi nasikia roho yangu imekataa. Ingine inaoa weusi, kileta mweupe inakataa, maana ni madhabahu, altar ya familia. Ingine inataka wanawake wafupi kabisa, wafupi kama nyundo. Hiyo ndio inataka. Ukileta mrefu utafukuza. Akai hapa. Mama mkwe atakataa, dada zako atakataa. Lazima uanze kujua kuna anga fulani hiyo iko hapa. Kwa nini watu kwenu hawaolewi? So mzee alidanganya, kijana akadanganya. Hii kitu haishi hapa. Hii kitu unafanya leo, ujue hiyo kitu unafanya leo itaenda. Huwezi nidanganya mimi. Pastor mmoja akaniambia mimi mtoto wangu mimi nimeokoka, mtoto wangu hata sihitaji kumvutia madhabahu, hata